I see every single day that this economy is not working for average Americans.
If billionaires can pay off their yachts, students should be able to pay off their student loans.
We are supposed to break up big corporations when they're not serving our democracy.
Did your homework on this issue, you would know that we should repeal this section.
This is an issue that...
And we need to make structural change in our government, in our economy, and in our country.
Wagombea wa chama cha Democrat katika uchaguzi wa mwakani hapa Marekani waanza kuchuana katika midahalo wiki hii. Hii ni Washington Bureau. Mimi ni Mwamoyo Hamza. Wagombea wa chama cha Democrat katika uchaguzi wa mwakani ambao wanawania kumwondoa Rais Donald Trump madarakani wameanza kuchuana katika midahalo wiki hii. Mdahalo wa kwanza ulifanyika siku ya Jumatano ambapo wagombea 10 walishiriki. Mdahalo wa pili ulifanyika siku ya Alhamisi ambapo wagombea wengine 10 walishiriki. Midahalo hiyo inajaribu kutafuta nani kati ya wagombea hao atakuwa mgombea ambaye atapambana na Rais Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwakani. Kwenye ukumbi wa Miami, wagombea 10 wa Democrat wanaowania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2020 walishiriki katika mdahalo wao wa kwanza ulioonyeshwa moja kwa moja na television ya NBC. Seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren, ambaye umaarufu wake umekuwa ukiongezeka katika siku za hivi karibuni kulingana na kura za maoni, aliangazia sana uchumi wa Marekani.
I am in this fight.
Nipo katika kinyang'anyiro hiki kwa sababu naamini kwamba naweza kutengeneza serikali yetu, na ninaahidi kwamba nitawapigania jinsi ninavyowapigania familia yangu.
Meya wa mji wa New York Bill de Blasio alikuwa na wito kwa tabaka la watu wanaofanya kazi.
Because putting working
Kwa sababu kuweka maslahi ya watu wanaofanya kazi ni muhimu sana, tunahitaji kuwa chama chenye sifa tena.
Lakini mwakilishi wa Ohio Tim Ryan amesema Wademokrati katika ngazi ya taifa hawatambui hisia za idadi kubwa ya watu nchini.
We are not connecting to the
Hatushirikiani vizuri na watu wanaofanya kazi katika jimbo ninalowakilisha Ohio na sehemu za viwanda za Midwest.
Seneta wa New Jersey Cory Booker amesema ndiye mgombea bora anayeweza kumshinda Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwakani.
This is a referendum on him and getting
Hii ni kura ya maoni ya kumwondoa madarakani, lakini pia ni kura ya maoni kwetu sisi kutambua jinsi tulivyo na jinsi tunavyoshirikiana.
If I were president today,
Swala la uhamiaji nalo liliangaziwa kwenye mjadala huo. Waziri wa zamani Julian Castro amekosoa utawala wa Donald Trump jinsi unavyoshughulikia swala la uhamiaji, wakati kuna taarifa za kifo cha baba na binti yake mdogo, wakimbizi kutoka El Salvador waliokufa maji wakivuka mto, tukio ambalo limezua mjadala kimataifa.
Is heartbreaking. It should also piss us all off.
Aliyekuwa mwakilishi wa Texas katika baraza la Congress Beto O'Rourke naye alilaani jinsi swala la uhamiaji linavyochukuliwa na utawala wa Trump.
We would not turn back.
Hatutawarudisha Valeria na Oscar baba yake. Tutawakubali kuingia humu nchini halafu tufuate sheria za kutafuta hifadhi.
Wagombea pia waliulizwa kuhusu mgogoro kati ya Iran na Marekani. Seneta wa Minnesota Amy Klobuchar amesema ana wasiwasi kwamba Rais Donald Trump anaipeleka nchi vitani.
And this president is literally every single
Na rais huyu kila siku, kila baada ya dakika 10 anakaribia kuingia katika vita, na sidhani tunastahili kutekeleza sera za kimataifa wakati tunapuga saa 11 asubuhi.
Wagombea pia walijadiliana iwapo wanajeshi wa Marekani wanastahili kusalia nchini Afghanistan, baadhi wakisema Afghanistan bado inastahili msaada wa Marekani na wengine wakisema wakati umefika kwa wanajeshi wa Marekani kuondoka nchini humo. Wagombea wengine 10 wanashiriki mjadala mwingine hivi leo, wakiwemo Senator Bernie Sanders, Mayor Pete Buttigieg, Senator Kamala Harris na aliyekuwa makamu wa rais Joe Biden.
Existential threat is climate change. We have to confront it before it's too late.
Senator Warren.
Yeah. Climate change.
Yeah. Senator Booker.
Nuclear proliferation and climate change.
Secretary Castro. Say, China and climate change. Congressman Ryan.
China, without a question, they're wiping out.
Asante kwa kujiunga nasi. Usikose kuwa nasi tena wiki ijayo katika makala mengine ya Washington Bureau kutoka Washington DC.